Lifanyeni haraka, alisubiri tamko lingine. Rais alishatamka kwamba tunaenda na Kiswahili. Sehemu zote ambazo bado zina dosari, hakuna tamko lingine, ndio hilo lilishatoka. Na mimi niliyetumwa natumwa naenda kusimamia haya. Kama kuna sehemu wizarani kule tunatakiwa turekebishe kijisera hivi, kifanyeni haraka. Kama kuna sehemu ni ya kiusimamizi tu, ndio usimamizi wenyewe huu. Kuanzia sasa mwelekeo ni huo. Kwenye sekta hii tunaenda na tamko la Rais, tunaenda na lugha ya taifa letu, tunapowasaidia wananchi wetu wasiteseke wakiwa nchini kwao. Sasa kwa wale mlioko wizarani, haya ndio maelekezo. Tafuteni wataalamu wanaoweza kuzitafasiri sheria zote, na tafuteni ambao wataandika sheria kama ambavyo kule bungeni wao wameshaanza wanaandika miswada na Kiswahili. Andikeni, tafuteni hao watu ambao watawezesha jambo hili liende na mwelekeo huo ambao Mheshimiwa Rais tayari alishatuelekeza. Na sisi hapa tu kwenye taasisi yetu management, kwa sababu mpo, mtengeneze utaratibu huo. Naamini si kitu kikubwa mtakachobadilisha, kwa sababu vingine ni vya kimtazamo tu. Anzeni kuandaa hawa tunaowaandaa wanaenda kwenye hatua za kuingia kwenye sekta hii kazini kule, waende na mwelekeo huo. Waende na mwelekeo huo. Tutaongea na wenzetu wa mkono mwingine pia kuona namna ambavyo na wenyewe wanatakiwa waende katika utaratibu huo. Lazima hili jambo lifike muda wananchi wetu wapumue. Lazima ifike muda wananchi wetu wapumue. Lazima ifike muda wananchi wetu wapumue kwenye hili jambo. Ninyi wote mkifuatilia historia zenu, hakuna hapa katikati yenu ambao hajatoka eneo ambalo lugha inayotumika ni Kiswahili. Wote nyie historia zenu ziko hivyo hivyo. Wote tulikotoka huko. Utakuwa unahangaika umpate kwanza mtu ambaye anajua sheria. Ukishamaliza, tangu muda wote ule tumekubaliana kama nchi kwamba Kiswahili ndio kinatuunganisha. Jamani, si ni kweli? Ni lugha ya taifa, si ni kweli? Kuna anayepinga hilo? Si tumekubaliana hiyo ndio lugha ya taifa? Si tumekubaliana kuwa ndio iliyotuunganisha? Si tunaona utofauti na wenzetu mataifa mengi tu, hawana umoja kama wa kwetu. Jamani, si ni kweli? Na Watanzania walio wengi ndio lugha wanaotumia hii. Vijiji karibu vyote. Na sheria hizi tunazotunga tunatunga zikawasaidie hao hao. Si ni kweli? Lakini tunaenda kwenye hivyo vitu tunavyotaka wavifuate, kuanzia kwenye sheria. Bungeni kule wameshapiga hatua sana, miswada inaletwa ya Kiswahili. Hata kama utakuwepo na wa Kiingereza, lakini ilishawekwa hilo sharti na wa Kiswahili unakuwepo. Si ndio hivyo Griffin?